Mama, iwapo umeolewa ni mume, mumekaa na mume kwa miaka 20, miaka 30, ama hata miaka 5, alafu baadaye mnakuja mnafikia wakati mnakosa kuelewana na mume wako. Hapa inafikia wakati mgumu sana kwa wale watoto, manake wale watoto wanahitaji baba yao na wanahitaji mama yao, wanahitaji hizo jinsia zote mbili, waone baba na waone mama. Wakati mama umechukua watoto umeenda na wao kwenu, hawaoni baba, huwa ni mtihani mgumu sana wa wale watoto. Wale watoto huwa ni mtihani mgumu sana kwao, manake hii watoto walikuwa wamezoea kumuona baba, sasa hawamuoni. Hata najua watakuwa wanakuuliza tu, baba yuko wapi mama? Mama, baba yuko wapi? Mama, baba yuko wapi? Sasa basi hii ni wakati wako pia wewe mama, kuwa wale watoto unachukua jukumu lako wakati wewe pengine uko free, unawapeleka waende wakaone baba yao. Si umeenda na watoto unaanza kuwafundisha lugha ingine, yule hata si baba yenu, hata hawapendi, hata alikuwa ananipiga, hata alikuwa anafanya. Watoto washakuwa wakubwa na baba wao huwa anawanunulia chakula akiwapatia na kuwafundisha, manake wameanza kupata vipesa. Wewe mama umeanza kuwaambia yule baba yenu hawapendi, hata alikuwa ananipiga, ni venye hamkuwa mnajua mlikuwa wadogo, alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananiletea wanawake kwa nyumba. Hii ni maneno hufai kuambia watoto mama. Hata kama unasikiaje, haufai kuambia watoto hivyo. Watoto ni wachana wao, manake ukweli ni damu yako na ni damu ya huyo bwana. Hiyo ni damu yenu mkiwa wawili. Watoto ni wachane na wao. Wachana na watoto kabisa kuambia chochote. Usiwaambie watoto chochote. Wachana na watoto kabisa. Kwanza, cha muhimu ni kuwasifia. Wasifie hata huyo bwanako. Wasifie huyo baba yao, wasifie huyo baba yao, waambie baba yenu alikuwa hivi na alikuwa hivi. Baba yenu ni mzuri hivi. Lakini ukiambia kuincite watoto, hiyo ni tabia mbaya sana. Hata mkiwa hapa na kuna wengine mabibi wako hapo hapo na baba watoto wake wako hapo kwa nyumba, wanaishi pamoja, hata kila kitu kwa. Lakini sasa wewe mama unaambia watoto baba yenu ni mbaya na baba ako hapo hapo. Ajui akienda kazini anaambia ni mbaya. Kitu nawaambia pia wanaume, nataka muwe mnafanya hivi. Hakikisheni chochote mnafanya kwa watoto wenu. Chochote mnafanya kwa watoto wenu. Wale watoto mnawafanyia live. Wale watoto mnawafanyia live waone. Sio ati wewe unakuja unapatia mama pesa apeleke shule. Wewe chukua wakati wako mwingine, enda na mtoto moja kwa moja mpaka shuleni ukalipe pesa. Mtoto atambue kweli ni wewe umepeleka pesa. Manake saa zingine tunatumana pesa, sisi wazee tunatumana pesa, na mama akipata hizo pesa anajigamba nazo sana. Acha niseme hivyo, anajigamba nazo sana, anamwambia mtoto wake ako anaweza kupindua serikali wakati wote. Akasema mimi nilikuwa mnaona tukienda shule, tukienda kununua vitabu na uniform, mimi ndio nilikuwa natoa hizo pesa. Baba yenu alikuwa hanipatii chochote. Sasa mama akisema hivyo, wewe utamchukulia vipi? Watoto washae kwa kitu kwa memory zao wakiwa wadogo, pole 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 pole. Kitambo hao wakubwa wakiambiwa watu watasema ni ukweli. Kwa hivyo baba na wewe chukua hili jukumu, amuka. Chukua pesa yako, panda na mtoto kwa gari, peleke mpaka huko second, upatie pocket money. Aone huyu ni baba anatoa pesa zake kwa mfuko. Aone baba hajatoa pesa ni mama. Lakini unatuma pesa kwa M-Pesa, mama anazichukua, anaambia mtoto wangu twende nikupeleke shule mwanangu. Babako kazi yake ni wanawake tu huko Nairobi. Wewe mtoto atapelekwa shule akifidiwa vitu vya urongo urongo, kitambo akuwe mkubwa, anajua huyu baba hakutusaidia, huyu baba hakunisaidia. Basi wewe utakuwa na shida mzee, manake utazeeka. Ndio manake nilisema kwa ile video ingine, wazee tutafuteni pesa za kukula tukizeeka, tujiwekee kidogo kidogo. Manake wale watoto ni 50-50. Watoto huenda wakashawishiwa ni mama, sababu wenye watoto sisi tuna behave, tuko busy tukitafuta mpaka hata hatuna wakati wa watoto. Tunafanya kutumania mama pesa tu awapeleke. Sasa hapo ndio mama sasa anachukuanga hiyo nafasi ya kuincite watoto pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Hata wakiolewa unaweza pata mama amekuja amepewa mahari yeye. Wewe hata anasema baba hata sijui alienda wapi. Kwa hivyo tujitafutieni wazee, tujiwekee pesa huko kando ambao hazijulikani. Tukizeeka tutakula. Manake venye naona kunaendanga ni shida inakuja kubaki hapo. Itakuja kubaki shida kubwa sana. Mtoto amezaa, mtoto wa mtoto wako amezaa, mama anafunga safari na kuacha hapo nyumbani. Naenda kwa mtoto wa Mutua huko, naenda kwa mtoto wa Kimanzi, naenda kwa mtoto wa Karisa huko Nairobi, bibi ya Karisa huko amezaa, naenda kumkala, anaenda nakaa huko miezi 6. Wewe umebaki huko peke yako kwa baridi. Kama una ng'ombe yako kwa maziwa, kama una pesa, nani atakutumanishia? Mtoto hata akituma na pesa nyumbani, ni wewe uulize, kwani fulani atumanangi kitu siku hizo? Ambaye alituma 200, 500.
Haulizi kitu sasa, ushafika mwisho, manake huna kitu chenye kitapatikana upewe. Kwa hivyo njaa peke yake ndio inakupeleka mbio haraka. Sasa jiwekee kidogo kidogo, ukisomesha pia weka ingine ya kukula wakati utakuwa unazeeka. Dadi, usikubali kubaki hivyo, jiwekee. We ni mtu wa maana, nilisema na nitasema tena, mtu wa maana hapa duniani mwenye hawezi kuishi bila yeye ni wewe mwenyewe. Hauwezi kuishi bila wewe, mpaka wewe uwepo ndio uishi. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine ambaye unasema ati fulani nampenda sana siwezi kuishi bila wewe. Urongo. Wewe ndio huwezi, hata kama kuna mtu anakuambianga hawezi kuishi bila wewe, ni urongo, anaweza kuishi. Manake ile siku utakufa watakuzika na wataendelea kuishi, watakula breakfast, supper na lunch. Kwa hivyo ni urongo. Wewe ndio mwenyewe huwezi kuishi bila wewe. Wewe ndio kila kitu ya maisha yako. Kwa hivyo jiwekee kidogo dadii, usikae hivyo. Wale watoto watakuja kukukimbia, watakuja. Na nyinyi vijana wa kiume mkumbuke huyu baba yenu ndio mko jinsia moja na yeye. Mkimkimbia hata wewe utakimbiwa hivyo. Na kuhakikishia, kimbia babako tu, danganywa ni mamako, mkimbie. Pia yeye babako utakimbiwa hivyo ni watoto wako pia wewe. Na venye utaona babako atakufa ni shida, pia utakufa ni shida hivyo hivyo. Kwa hivyo siri kubwa ni kujiwekea. Siri nyingine, nyinyi watoto wa kiume msiachilie baba zenu sababu mmedanganywa ni mama yenu. Mjue mama yenu aliolewa ni baba yenu, na yeye pia alikuwa chini ya ulinzi ya baba yenu. Alikuwa anakula baba yenu, anavaa baba yenu, anakunywa baba yenu. Baba yenu alikuwa anawalea nyinyi nyote. Kwa hivyo mama asiwadanganye ati mimi baba yenu alikuwa aleti pesa. Hizo pesa unaona zikitumiwa hapo ni za baba yenu, ndio alikuwa anazileta hizo pesa zote hapo. Kwa hivyo ni mjue ya kwamba hizi pesa zilikuwa zinaletwa hapa ni baba yenu alikuwa anafanya huko Nairobi, anatumana, sababu hana time, manake kazi ya kibarua ukiepa tu kidogo unakatwa siku. Inabidi akae huko huko atumane pesa. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba msiache baba yenu, vijana wa kiume, hata nyinyi wasichana wa kike, msiache baba yenu ateseke. Muhudumieni venye mnahudumia mama yenu, na mama yenu asiwasawishi muweze kuacha baba yenu. Baba ni mtu muhimu. Bila baba hamngepatikana. Bila baba hakuna mtu angewasimamia msome mpaka mfikie kiwango mmefika. Bila baba watu wangewadharau sana. Bila baba mambo mengi tu, mlikuwa mkigonjeka akiwapeleka hospitali akitumana pesa, njaa ikiwa nyingi anafanya huko anajinyima na watumania pesa, anawanunulia nguo mpaka za sikukuu, anawafanyia kila kitu, kuwapeleka shule. Sasa ni mkae huyu baba yenu, msije mkamrusha, msimtupe huyu baba yenu. Hata mama yenu akikwambia nini, hata ili ujifiche, hata akikwambia msimpe baba yenu kitu, jifiche hapo mtumanie ka kitu, hata angalia kwa simu yako, simu yako hata iangalia. Manake baba ni kiungo muhimu, pia mama ni kiungo muhimu, lakini kuna hiyo tabia nimesema, watoto ujaribu kuona kama mama yao alifanya kazi peke yake. Mwenye alikuwa na kazi kubwa sana ni baba ya kutuma pesa kila mwisho wa mwezi, anatuma pesa kila wiki, na kazi zingine ni ngumu kama vile mjengo. Zikammaliza nguvu yule mzee, akaisha nguvu, hawezi kufanya kazi zingine. Nguvu zake basi zimeliwa ni nyinyi. Na nyinyi sasa mkipata kazi mnakumbuka mama yenu peke yake. Mkumbukeni huyu mzee, msimwacheni, asije akawapatia laana. Hata kama hatatamka na mdomo, akiteseka na nyinyi mko mnasaidia mama peke yake, basi hiyo ni shida moja kubwa sana. Mkumbukeni huyu baba, huyu baba mkumbukeni kabisa, msimwachie njaa. Nimeona wazee wengi wanafariki, wanakufa sababu ya njaa tu, magonjwa yanakujia wanakufa. Msimwachie njaa huyu mzee, mhudumieni. Yeye ndio aliona mama yenu na akampenda, ndio nyinyi mkapata nafasi ya kuja duniani. Ruti yenu ya kuja duniani, baba yenu ndio alianzisha hiyo ruti, na ndio mmekuwa duniani, mmekuwa wakubwa. Basi mhudumieni huyu baba yenu, msidanganyike. Manake pia hata nyinyi msipomhudumia, nimewaambia na nawaambia tena tena, hivyo hivyo ndio watoto wenu watawapata, watawafanya hivyo hivyo watoto wenu, watawakimbia, watawaachia shida. Kwa hivyo hii ni tuangalie kitu kama hiyo. Na sisi nyinyi mabibi wa mama wetu, mabibi, msidanganye watoto wenu na msiwaambie wachane na baba. Waambieni huyu ndio baba yenu, ndio amewalea, huyu ndio amewapatia hata zile pesa nilikuwa nikiwapeleka shule, nilikuwa napewa ni baba yenu. Waambie kila kitu wajue, ndio wajue kumtumikia mzee. Mwambie huyu mzee amesota sana, huyu mzee amesota sana. Na wewe mzee, si wakati wote unapeana pesa zipelekwe shule ama njoo mwenyewe na watoto wako shopping, mkanunue chakula ulete kwa nyumba, wajue kweli baba amenunua. Leo hii ni baba amenunua, si mama. Manake ukiacha mama anunue kila siku, watoto watazoea mama ndio ananunua. Wanunulie nguo hata kama siku mbili tatu waletee. Wafanyie vitu, njoo huko mlime nao shambani, wajue baba analimanga. Njoo piga story na watoto wako, kaa urafiki na watoto wako wakiwa wadogo, ili wakiwa wakubwa watakumbuka urafiki wako na watoto wako. Usiwe mkali kwa watoto wako, ati unakuwa simba pale kwa nyumba mzee. Hapana, hao watoto wataweza kukumbuka, wataweza kukusaidia pakubwa sana.
Wataweza kusaidia pakubwa sana, maanake kuna leo, kuna kesho. Nguvu huisha, mtu gonjeka, mtu paro na shida tofauti tofauti, mradi tu uko hai. Kwa hivyo hii ni tuombeni Mungu sana na tukae sawa sawa, tujue, ujue kujali mwenzako.